الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, ama mawaidha yetu ya leo insha Allah yatakuwa ni katika maudhu muhimu sana ambayo kwa jina at-tamanni, kutamani. Kwa hivyo mawaidha yetu yatakuwa katika taarifu at-tamanni, al-amniyatu baina al-mashru' wal-mamnu', asbabu allati tu'inu al-mar' ala idraki ma yatamanna. Kwanza tutaangalia nini maana tamanni, kisha tutaangalia at-tamanni al-mashru', kutamani ambapo kumefanywa ni sheria, wal mamnu', na kutamani ambapo kumekatazwa. Kisha tutaangalia sababu zinazokusaidia wewe mwanadamu kupata yale unayoyatamani. Lilmar'i ma'a nafsihi asrarun wa amniyat wa tatallu'un wa tumuhat, fama min 'abdin illa waqad tafa fi hajisihi alwanun min al-amani takhtalifu suwaruha biikhtilafi ahliha wa ahwaliha. Tujue kwamba mwanadamu pamoja na nafsi yake ana siri na yale mambo ambayo yuyatamani katika moyo wake. Kwa hivyo mtu yoyote itakuwa imepitikia katika moyo wake mengi katika mambo ambayo yuyatamani, na yanakhtalifiana sura yake kulingamana na watu na hali zao. Ama hadithi yetu ya leo kulingamana na yale ambayo watu wanayoyatamani, na hakika ndiyo uhai wetu ulivyo. Kila mmoja anayo mambo ambayo yuyatamani, lakini yanatofautiana. Kuna mambo ambayo mtu yuyatamani na sheria inayapendelea, na kuna mambo ambayo mtu yuyatamani lakini sheria imeyakataa. Na haya ni mambo ambayo yanatokea, wala usione kwamba hakuna mambo kama hayo. Kwa sababu gani? Mgonjwa yuatamani awe na siha, na maskini yuatamani awe tajiri, na mwanafunzi yuatamani apate shahada ama certificate kisha apate kazi baada ya masomo yake. Na kuna mwingine yuatamani awe na nyumba kubwa nzuri, na kuna mwingine yuatamani awe na kipando cha fahari. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kila mmoja anayo katika moyo wake. Na mwingine yuatamani apate cheo katika kazi yake. Kwa hivyo matamanio ni mengi. Kuna wale ambao wanatamani hali ya kuwa wao hawana kitu, na kuna wale ambao wanatamani hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshawapa. Kwa hivyo yule ambaye hana kitu siku zote hakati tamaa kwamba yuwajua kwamba huenda Mwenyezi Mungu akampatia kile anachotamani ambacho ni uwezo katika maisha yake. Na yule mwenye nacho hashibi, kama vile ilivyokuja hadithi ya Mtume kutoka kwa Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam law kana libni adama wadin min nakhilin au min nakhlin tamanna mithlahu thumma tamanna mithlahu hatta yatamanna awdiyatan wala yamla'u jawfa ibni adama illa turab.
Asema Jabir amepokea hadithi kutoka kwa Mtume, sala na salamu ziwe juu yake, kwamba amesema Mtume, lau atapatiwa mwanadamu jangwa ama kiwanja kikubwa ambacho ni cha mitende ndani yake, atatamani apewe cha pili mfano wa hicho, na ikiendelea atatamani apewe cha tatu, mpaka awe na viwanja vingi vya mitende ama awe na mashamba mingi. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi kwamba mwanadamu hatosheki siku zote mpaka pale anapotiwa kaburini na akafinikwa na mchanga, pale ndio atakuwa ni mwenye kutosheka. Na imekuja hadithi nyingine kutoka kwa Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala law anna ibna adama u'tiya wadiyan min dhahabin ahabba ilayhi thaniya, lau kwamba mwanadamu atapewa kiwanja kimejazwa dhahabu ndani yake, atapenda apewe na cha pili, na akipewa cha pili atataka cha tatu. Hii inaonyesha nini? Kwamba mwanadamu siku zote hatosheki, vovote anavyopewa yeye anataka ziada. Kama vile mfanyikazi akiwa kazini, lau kama ikiwa atakuwa yualipwa 10,000 atasema nini? Nikipewa 20,000 maisha yangu yatakuwa vizuri. Lakini lau ataongezewa mshahara ikafikia 20,000 atasema nini? Ikifika 40 itakuwa bora zaidi. Hii inaonyesha kwamba mwanadamu siku zote hatosheki. Ndio akasema wala yasuddu jawfa ibni adama illa turab, wala haitomtosheleza au haitomtosheka ya mtu mpaka siku ile ambapo atatiwa kaburini na afinikwe na mchanga. Wayatubu Allahu ala man taba, lakini Mwenyezi Mungu huwakubalia tauba wale ambao watarudi nyuma na kutubia kwake. Hii inaonyesha kwamba maudhui haya ni muhimu sana, mpaka wakafikia maulama wetu kutunga vitabu na kuweka mlango wa kuhusu matamanio, ndio wakauita kitabu tamanni. Na ukitaka ziada rudi katika Sahihul Bukhari, utakuta katika kitabu chake amezungumzia haya kwa urefu na yanayo kutosheleza. Ama maudhui yetu ya kwanza, ama daraja ya katika maudhui yetu, taarifu al-amani wal firaqu baina at-tamanni wat-taraji. Kwanza tujue maana ya matamanio au kutamani, nini maana yake. Kisha tujue farq au tofauti kati ya kutamani na kutarajia. Qala al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah, asema Hafidh Ibn Hajar, mmoja katika maulama wa hadithi, rehma za Allah zimfikie yeye, at-tamanni iradatun tataallaqu bilmustaqbal, asema kutamani ni kule kutaka mtu jambo ambalo linafungamana na siku zake za baadaye. Fa in kanat fi khairin min ghairi an tataallaqa bihasadin fahiya matluba, ikiwa huko kutamani kwake ni kwa mambo ya kheri pasina kufungamana na hasad, basi huko kunaitwa kutamani ambako ni kwenye kuruhusiwa katika sheria ya Kiislamu. Wa illa fahiya madhmuma, lakini ikiwa itaenda kinyume na hii tafsiri ya kwanza, ajue kwamba hilo ni jambo ambalo linachukiwa katika sheria ya Uislamu. Wa baina tamanni wa taraji umuman wa khususan, vile vile tujue kuna tofauti baina ya tamanni wa taraji. Kwa sababu gani? Anasema mojawapo inahusu mambo yote na ya pili inahusu mambo maalum. Fataraji fil mumkin, asema maana ya taraji ni kwa yale mambo ambayo yanawezekana kufanyika au yanawezekana kupatikana. Wewe watamani kitu ambacho au watarajia kitu ambacho chawezekana kupatikana. Watamanni fi a'ammi min dhalik, lakini kutamani ni jambo ambalo linahusu yote yanayowezekana na yasiyowezekana. Kwa hivyo hii inaonyesha kwamba maana ya tamani ni kubwa kuliko maana ya ataraji. Vile vile tuelewe kwamba Moyo ndio unaobeba haya mambo. Fabisalamatihi au maradhihi tasluhu al-amani au tafsud, katika kusalimika moyo ndiyo kunapatikaniwa matamanio au kutamani ambapo ni kwenye kufaulu. Lakini huu moyo ukiwa utakuwa na maradhi ndani yake, maradhi ya hasad au maradhi ya maasiya, ujue hayo matamanio yako yatakuwa ni mabaya. Wa fil hadith wal qalbu yahwa wa yatamanna, katika hadithi imekuja kwamba huu moyo ndio wenye kutamani. Siku zote moyo unakupelekea wewe katika kutamani kwa ubaya. Qala Malik bin Dinar rahimahullah, asema mmoja katika maulama wa tabi'in ambaye anaitwa Malik bin Dinar rahimahullah, innal abrara taghli qulubuhum bi'amali albirr, hakika ya wale watu wema zinanyanyuka nyoyo zao kwa kufanya mambo mema. Siku zote watu wema wao wanakuwa wanapenda kufanya mambo mema, na hata kama hawezi kuyafanya basi yuwatamani katika moyo wake ili afanye mambo mema, na hili ndiyo jambo ambalo linakusudiwa katika sheria yetu. Wa innal fujara taghli qulubuhum bilfujur, lakini wale watu wabaya mioyo yao inawapelekea katika kufanya mambo mabaya. Wallahu yara humumakum, kwa hivyo tujue kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona zile hamu zetu na kule kutamani kwetu. Fandhuru ma humumukum, tuangalie hamu zetu ziko upande gani. Ikiwa ziko katika mambo ya kheri basi tuendelee, lakini ikiwa ziko katika mambo ya shari tukomeke nayo. Fandhuru ma humumukum rahimakumullah, basi angalieni hamu zenu ziko upande gani, atawarehemu nyinyi Mwenyezi Mungu. Tukiendelea anasema al-amani silahun dhu haddain, kutamani ni silaha iliyo na ncha mbili, yani maana yake inakata pande zote mbili, kama msumeno, ukiuvuta mbele unakata, ukiuregesha nyuma unakata. Fa in tamanna al-abdu al-khaira wal-ma'ruf fa hiya hasanatun salihatun wa in lam ta'malha jawarihuhu, hakika mja yoyote ikiwa atatamani kufanya mambo ya khairat na kufanya mambo mazuri, basi ajue kwamba hiyo ni mojawapo katika mambo mema ambayo anaandikiwa kesho siku ya Kiyama, au yatakuwa katika mizani hasanatihi. Wa in lam ta'malha jawarihuhu, hata kama hatosimama na kuyafanya. Kwa hivyo wewe lau utatamani imma kutoa zaka na wewe huna kitu, ujue Mwenyezi Mungu anakuandikia kama yule aliyotoa zaka. Wa in tamanna al-ithma was-su'a fahiya awzarun fi sahifatihi wa shaqa'un lam ya'malha, na ikiwa atatamani kufanya mambo mabaya, basi ajue mwanadamu kama huyu ni makosa ambayo yanaandikwa katika kitabu chake, kesho siku ya Kiyama atakwenda kuyaona, hata ikiwa hakusimama na kuyafanya. Wayadullu ala hadha wa dhaka hadithu Abi Kabsha An-Nammari, na inatujulisha kwa maana hii hadithi ya Abi Kabsha radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innama ad-dunya li arba'ati nafarin. Hadithi yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika hii dunia ni ya watu wanne. Wadhakara minhum, na akawataja miongoni mwao, wa abdun razaqahu Allahu ilman walam yarzuquhu malan fahuwa sadiqun niyya. Asema mmojawapo ni yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemruzuku yeye elimu lakini hakumruzuku yeye mali, lakini akawa ana nia sadiq, nia ya ukweli ya kwamba mimi nataka kufanya mambo mema lakini sina kitu. Kisha huyu mja akawa anasema lau anna li malan la amiltu biamali fulan ay min alkhair fahuwa biniyatihi faajruhuma sawaun. Asema kule kutamani kwake kufanya mambo mema, ikawa anasema Lau kama Mwenyezi Mungu angeliniruzuku mimi mali, ningelifanya vitendo vya mtu fulani. Yani maana yake pengine amemuona tajiri fulani ana mali na anasimama na mali yake kufanya mambo ya khairat, ima kutoa zaka au kutoa sadaka au kusimamia msikiti au kusimamia madrasa au mayatima ama wajane. Kwa hivyo na yeye ikawa yuwatamani kufanya mambo mema kama vile yule tajiri anayefanya. Asema kwa sababu ya nia yake njema, basi Mwenyezi Mungu atamruzuku na yeye thawabu kama za yule tajiri ambaye yuwafanya. Tajiri yuko na mali, yuwafanya, yuwapata thawabu. Na wewe huna mali, lakini ukawa unatamani na wewe kama ungelikuwa na mali kama yeye ukafanya kama vile anavyofanya. Kwa hivyo na wewe utapata ujira kama vile anavyopata yeye. Wa abdun lam yarzuquhu Allahu malan wala ilman fahuwa yaqul law anna li malan la'amiltu fihi bi'amali fulan ay min as-su fahuwa biniyatihi fawizruhuma sawa'un. Asema na mtu mwingine ambaye hakupewa mali, hakupewa elimu, kwa sababu ya ule ujinga wake ikawa anamuona tajiri fulani yuwafanya maasi kupitia ile mali aliyopewa na Mwenyezi Mungu, na yeye ikawa yuwasema lau kama na mimi ningelikuwa na mali ningelifanya kama anavyofanya yule, yani yale mambo machafu ambayo yuwafanya. Sasa ndio anasema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu naye atapewa makosa au madhambi kwa sababu ya nia yake. Hana kitu na hakusimama kulifanya ile dhambi, lakini nia yake ni mbaya, kwamba lau kama angelipata na yeye angelifanya machafu zaidi ya yule. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu atampatia madhambi kama vile anavyompatia madhambi yule anayefanya. Kwa hivyo lazima tusuluhishe nia zetu, lazima turekebishe kutamani kwetu. Siku zote tuwe tunatamani kufanya mambo mema, tuwaangalie wale wenye nazo ambao wanafanya mambo mema ili na sisi tuweze kufanya kama wao. Angalia maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, kulikuweko na maswahaba matajiri na kulikuweko na maswahaba maskini. Wale matajiri wakawa wanatoa zaka, wanatoa sadaka, wanafanya mambo mema kwa kupitia mali yao. Wale maskini wakawa wanaona kwa nini sisi twashindwa? Wakawa wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakimuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam awapatie jambo au amal ambayo wataifanya ili na wao wawe mfano wa wale matajiri kwa kule kutoa kwao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, leteni tasbih kwa wingi, semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar, semeni la ilaha illa Allah. Hizi adhkar kwa wingi. Kwa sababu gani? Lau mutafanya hivyo mutakuwa mfano wa wale matajiri, kwa sababu wao wamepewa mali na wanaweza kutoa. Nyinyi hamuna mali, basi leteni tasbihi kwa wingi, ndiyo mutakuwa sawa na wale. Lakini wale matajiri waliposikia, na wao wakawa wanaleta adhkar kama vile wenzao maskini wanavoleta adhkar. Wale maskini waliposikia hivyo wakarudi kwa Mtume na wakamwelezea. Mtume akawaambia, dhalika min fadlillah, hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hamwezi kushindana na fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tusirudi nyuma, siku zote tuwe ni wenye kutamani kufanya mambo ya kheri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine imepokewa na Bibi Aisha anasema, idha tamanna ahadukum falyastakthir, atakapotamani mmoja wenu basi afanye wingi wa kutamani mambo ya kheri. Fa innahu yasalu rabbahu azza wa jalla, hakika yeye ni kama yule mtu ambaye amenyanyua mikono yake na akimuomba Mola wake kheri zake. Kwa hivyo ukiwa watamani mambo mazuri zidisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu utaandikiwa kama ambaye unamuomba Allah akupe fadhila zake ili na wewe uweze kufanya kama wale wanaofanya. Tukimalizia asema qala Ibn Battal, akasema mmoja katika maulama, waqad tamanna as-salihun ma yumkinu kaunuhu wa ma la yumkinu hirsan minhum ala alkhair.
Asema huyu Ibn Battal, walitamani wale wakale wetu wema kufanya mambo ambayo yanawezekana kufanywa na vile vile kufanya mambo ambayo hayawezekani kufanywa. Kwa sababu gani? Hirsan minhum ala alkhair, kwa sababu ya pupa yao katika kufanya mambo mema. Hii inaonyesha kwamba wakale wetu wema walikuwa wanatamani mambo ya kheri zaidi, sio kama sisi leo. Wewe hutamani, huna kitu cha kufanyia jambo jema, na pia hutamani katika moyo wako, lau kama Mwenyezi Mungu angenipatia ili na mimi niweze kufanya kama wale wenye nazo. Kwa hivyo turekebisheni kutamani kwetu, turekebisheni nia zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ittaqullaha ta'ala faqad faza almuttaqun. Tukimalizia, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Wa yaqulu aidan wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah. Tukirejea nyuma katika Ijumaa iliyopita, baada ya sala, kuna mwenzetu, ratibu mwenzetu alisimama mbele yetu hapa na akatuomba ili tuchangie angalau tuweze kulipia bili ya umeme ya msikitini. Kwa hivyo jambo la kujitolea ni jambo la Waislamu, lakini sisi leo tuwaachia watu ambao si Waislamu. Kama tunasikiza habari, tunafuatilia katika ma TV au katika maredio. Juzi niliona kitu kilinistaajabisha sana, na nikasema lau kama Waislamu wangelikuwa na tabia kama hii, wallahi tungelikuwa mbali sana. Nimemuona mmoja katika wakurugenzi wa hizi media zetu amesimama akajenga kanisa kwao katika kijiji chao, ambalo hilo kanisa limegharimu milioni 150. Alipoulizwa kwa nini amefanya hivi, akasema ni shukurani yangu kwa sababu hawa watu wa hichi kijiji walinichangia nilipokuwa nataka kwenda kusoma Amerika, nikaweza kwenda kusoma mpaka nikamaliza masomo yangu. Leo hivi nimekuwa mkurugenzi katika wakurugenzi wa media. Kwa hivyo asante yangu ni kuwajengea kanisa hili la kisasa ambalo gharama yake ni milioni 150. Je, tujiulize ndugu yangu Muislamu, wewe uko katika dini ya haki na Mwenyezi Mungu amekusisitiza katika kitabu chake, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamutopata wema enyi waumini mpaka mutoe vile munavyovipenda. Hebu tujiulize, mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, kuna kitu twakipenda zaidi ya chapaa? Hakuna mtu ambaye hapendi pesa. Kwa hivyo huu msikiti hauendeshwi na maji, huu msikiti unaendeshwa na pesa. Hizi feni mnazoziona zazunguka hazizunguki bure, ni umeme huu. Hizi taa, hizi spika ambazo twatumia, yote ni umeme. Sasa maal asafi shadid, leo msikiti unadaiwa bili ya umeme na sisi maratibu hatuwezi kuchangia. Hili ni jambo ambalo linasikitisha sana, ni kama ambaye hatuzielewi hizi aya za Mwenyezi Mungu. Na mimi nimesema mara nyingi, kama wewe hupatii uzito qala Allah na qala Rasul, basi utakuwa huwezi kutupa hata shilingi pale katika kile kitambara. Angalau tujalie. Utakuta misikiti mengine leo hawahitaji misaada kutoka watu wengine. Ule msikiti ambao mimi naswali tumechanga sisi wenyewe maratibu mpaka tukatia zulia, na ni msikiti mkubwa. Hakuna mtu ambaye hajui msikiti wa Darul Ulum hapa.
Msikiti mkubwa, kapeti yake ni ya pesa nyingi, lakini tumechanga mwaka mzima mpaka tukafikisha pesa ya kuweza kutiwa kapeti. Hivi juzi juzi watu wamefanya mchango, wametia tiles katika sehemu za kutawadhia. Kwa nini sisi twashindwa jamani? Hakuna mdhamini ambaye anasimamia msikiti. Ni mimi na wewe ndio wadhamini wa msikiti. Kwa hivyo tujitoleeni. Hii ni aibu kuonekana msikiti mdogo kama huu unadaiwa bili ya umeme, au msikiti mdogo kama huu muadhin hajalipwa, ama imamu hajalipwa, ama sijui hakuna hivi hakuna hivi. Hili ni jambo linasikitisha ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo tujirekebisheni, kwa sababu bila kujirekebisha, na ambapo sisi twajua tuko katika dini ya haki, na sisi twajua lau tutatoa shilingi yetu tutaiona kesho siku ya Kiyama. Ndiyo pale Mwenyezi Mungu akatwambia, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho utakitanguliza mbele ya Allah katika mambo ya kheri utakwenda kukipata kesho siku ya Kiyama. Wala usiwe kama yule mtu ambaye alionyeshwa malipo yake akasema laiti kama ningelifanya zaidi na zaidi na zaidi. واعلموا أن الله تعالى صلى على نبيه قديما فقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما تنبيها لكم وتعليما وتشريفا لقدر نبيه وتعظيما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض عن الأربعة الخلفاء السادة الحنفاء وأئمتنا أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي بن أبي طالب أسد الله الغالب وغيرهم من الآل والأصحاب وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مكتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.